Bana, leo Kajala ameingia kwenye choo cha kiume na watu wengi hawajapendezwa kabisa na posti hii hapa ambayo Kajala ametupostia moja kwa moja kupitia Snapchat. Na unajua sasa hivi Kajala amekuwa ni mtu ambaye anaongelewa sana, lakini watu wengi hawamuongelei kabisa kwa mazuri. Unajua watu wengi wanajiuliza kwa nini Kajala kila baada ya wiki mbili akija Tanzania basi moja kwa moja anaondoka na anaelekea China. Hivyo mara nyingi sana sasa hivi Kajala anaishi China na kuna video mbalimbali ambazo anatupostia na vitu kama hivyo. Kuna baadhi ya watu wanahisi labda pengine Kajala kuna biashara anafanya, lakini pia kuna wengine wanasema hapana, kule kuna kijana ambaye anamdatisha Kajala, ndio maana mara nyingi sana akija Tanzania hata akai sana na moja kwa moja anarudi nyumbani kwake huko China. Of course ni kama Kajala amehamia China na mara nyingi sana anaishi China na vitu kama hivyo. Sasa leo hii hapa kuna video ambayo Kajala ametupostia, na hii hapa video inaonyesha wadada wa Kichina hapa, na utaona vizuri kabisa hapa mbele hawana habari kabisa, lakini namna ambavyo Kajala ameposti hapa ni kama alikuwa anawacheka shepu za hawa wadada wa Kichina. Sasa utaangalia hapa, of course kuna shape namba 1, lakini pia kuna shape namba 2, na zote ni kama hazina afadhali, na ndio maana Kajala ameamua kupost na amesema angalia shepu zao na vitu kama hivyo. Unajua yeye amebahatika na yeye ana shepu nzuri kabisa, na ndio maana akiona watu anawacheka na vitu kama hivyo. Lakini Watanzania ambao hawana shape na mambo kama hayo, moja kwa moja wameguswa na hii hapa video na wanasema Kajala usipende kucheka watu shape, hujafa hujaumbika. Hilo ni jambo ambalo watu wengi sana wamemsema Kajala na wanasema sio vizuri kabisa kumrekodi mtu video na ukamcheka shape na mambo kama hayo. Hilo ni jambo ambalo halijakaa vizuri kabisa na pengine ataweza hata kushtakiwa na hawa watu ambao amewarekodi. Jambo hili kila mmoja hajafurahishwa kabisa na hii hapa video ambayo Kajala ameposti, na wamemshauri Kajala aifute kabisa video hiyo kupitia Snapchat na vitu kama hivyo. Bana, nikushukuru sana mtangazaji wako, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali.